Kwa mujibu wa mashuhuda na wafanyabiashara waliokuwa wakiendesha biashara katika soko hilo, wamesema moto huo uliibuka majira ya saa 5 usiku na kuendelea kuwaka mpaka majira ya saa 12 asubuhi, licha ya juhudi kubwa zilizofanywa na vikosi vya zimamoto pamoja na wananchi wanaoishi jirani na soko hilo katika kuuzima.
Kweli tumefika eneo la tukio, moto ulianza saa 5 usiku. Tunaishukuru serikali iliwahi kufika, Mheshimiwa DC aliwahi kufika eneo la tukio na viongozi wengine wa serikali akiwepo mkurugenzi na wakuu wengine wa idara. Watu walikuwa ni wengi, ushirikiano ulikuwa ni mkubwa. Kweli hasara imetokea, lakini kwa kuwa tuna imani na serikali ya Mheshimiwa Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, naamini wale wote waliopata matatizo watashikwa mkono.
Vitu vyote vimeteketea, hata hakuna. Mimi nauza juisi, maji na soda, lakini hamna kilichotoka. Kwa maana hiyo sasa tuna mkopo na tulikuwa tumeanzisha hiyo biashara kwa kukopa, na sasa tunaendelea na mkopo. Je, huo mkopo hatuna jinsi ya kurudisha. Tulikuwa tunaomba msaada viongozi wa serikali wanaotusikia waweze kutusaidia ili tuweze kurejesha mikopo ya serikali.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alifika katika eneo hilo na kutoa salamu za pole zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia akatoa maagizo kwa uongozi wa Manispaa Kinondoni kuhakikisha wanafanya utaratibu wa dharura wa kuhamishia katika eneo lingine.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia anawapeni pole kubwa ndugu zangu Wanakawe baada ya kuunguliwa kwa soko hili ambalo limekuwa ndio chanzo cha chakula kwa familia zetu nyingi. Pokeeni pole hizi na salamu hizi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa mikono miwili na mioyo mikunjufu. Lakini jambo la pili, soko hili lazima lijengwe kwa haraka, tena lijengwe likiwa standard. Na mkurugenzi yuko wapi mkurugenzi? Mimi mkuu wako wa mkoa naelekeza kwamba soko hili sasa kaeni haraka ili anze kujengwa vizuri, sio hivi vibanda vibanda hivi. Hivi ni vibanda vibanda, havina hadhi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kwa muda huu.
Chalamila pia akatoa agizo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Manispaa Kinondoni kutoa kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya wafanyabiashara hao wapatao 1000 ili kuwapatia mitaji kutokana na wengi wao kupoteza mitaji yao.
Sasa mkurugenzi, andaa milioni 100 ifikapo kesho jioni, ambazo hizi wafanyabiashara hawa wakupe utaratibu namna gani watazitumia pesa hizo kurejesha mitaji kidogo ambayo imeathirika. Milioni 100 zitoke kesho kwa ajili ya wafanyabiashara hawa, wakae kwao kwenye vikao, waseme namna gani milioni hizo 100 zitatumika bila kuibiana.
Let it go.